Umesikia taarifa ya Young Africans ambayo hapo jana wameitoa? Wameanza kwanza na Yanga School Soccer, wanakwenda kuibua vipaji. Ila sasa kubwa zaidi ni pale ambako Ali Shaban Kamwe alipoenda kugongelea nondo kuhusiana na gari la Simba Sports Club Irizar.
Wewe unataka tuanze na ipi? Yanga Soka School au tuanzie na Irizar?
Tuanzie hapo hapo. Tuanzie na Irizar.
Tuanzie na Irizar. Wamepigwa. Hiyo bwana, unajua kuna wakati Watanzania sio wajinga na wana Simba naamini sio wajinga. Kuna wakati wafike sehemu wasimame kuhoji maswali ya msingi. Umenielewa? Tusio tunakubali kila hoja inayoletwa mezani, alafu viongozi wanaokuwepo ndani ya klabu wanashindwa kutoa majibu aliyoshiba kwa wadau. Leo hii tunavyozungumza, niliona kuna competition watu wanahoji. Wewe unahoji basi la Irizar liko wapi? Mbona wewe uhoji uwanja uko wapi? Ndani ya siku 100. Engineer Hersi alishasimama akajibu. Tulichokuwa tunasubiri ni hati. Na hati hatimaye kwenye Yanga Day ilitolewa. Na alirudi tena kwenye mkutano. Akasema kwa kuwa hati tumepata, kinachofuata ni mchakato. Tulishatenga bilioni 100, bilioni 1 kwa ajili ya kuanza sisi kuweka jiwe la msingi, kuanza ujenzi wa uwanja. Umenielewa? Kwa mimi mpaka sasa hivi ninachosubiria, na alishasema muda wowote na saa yoyote ujenzi wa uwanja wa Kaunda unaanza.
Muda wote, na kwa hiyo hata kama akitoka kwenye madaraka yake sasa. Kwa sababu mara kwanza alisema ndani ya kipindi chake mimi nitaenda kuwatengenezea mashabiki wa Young Africans uwanja. Amerudi katika mwaka mwingine, kipindi kingine, swala lake la uwanja bado hajalitekeleza. Mnaanza kuwahoji mashabiki wa Simba na kuwauliza Irizar liko wapi? Wao wanawajibu ya kwenu yameshafanyika.
Na kuuliza, Irizar na uwanja kipi kikubwa? Irizar na kiwanja kipi kikubwa?
Yaani wewe ya kwako yanakushinda unaingia kwenye nyumba ya mwenzio.
Tulia taratibu, tulia taratibu, tulia. Unajua Irizar ni gari ambalo unaagiza linakuja chap chap. Umenielewa? Mimi nishakuwa agency wa kuagiza magari kutoka nje kuleta Tanzania. Within 1 month, 2 months or 3 months gari linatakiwa liwe limefika blaza. Uwanja ni mipango.
Lakini si ni mchakato na penyewe pia.
Sikiliza, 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 sikiliza. Ndio maana nakwambia uwanja nao ni mchakato. Mchakato wake umekaa hivi. Sisi Engineer Hersi amekuja, ametoka hadharani. Hati tumepewa. Kinachofuata sasa hivi ni utekelezaji. Utekelezaji unaenda kutimia vipi? Kwanza ni kurespondi kwa wadau watakaoshiriki kujenga uwanja. Ndio maana unakuta mpaka sasa hivi Yanga unakuta kwenye mock-up iliyotolewa kuna CRDB ana pati yake, NMB kuna pati yake, na mabenki mengine ana pati yake, ina sehemu yake kwenye mock-up. Nikisema mock-up sijui anaelewa. Unajua wana Yanga tu ndio tutaelewa mock-up ni nini. Ila kwa watu mashabiki wa timu nyingine mock-up haijui baba. Haijui. Sasa sisi Engineer Hersi alishasema huu ni mchakato unaohitaji mipango madhubuti, na sisi tutakuwa watu wa kwanza kuweka jiwe la msingi. Kwenye bajeti 2025/26 bilioni 1 imetengwa kwa ajili ya kuanza ujenzi. Kwa hiyo mimi nafikiria huu mchakato, naamini kiongozi wetu Engineer Hersi haitafika 2026 uwanja utakuwa umeanza kujengwa.
Haitofika.
2026 uwanja pale utakuwa umeanza kujengwa wa Kaunda Yanga. Tunaanza kuwa na umiliki wa uwanja kwa sababu hati imeshatolewa. Square meter imeshajulikana ni square meter ngapi. Umenielewa? Wenzetu hiyo mipango na michoro hiyo hawana. Hawana hati. Tutofautishane hapo, lazima tukubaliane. Yanga ina hati ya uwanja, wenzetu hawana hati ya nini? Ya uwanja. Si umenielewa? Yanga sasa hivi ipo kwenye mchakato wa kutafuta wadau wa kuanza kujenga nini? Kushirikiana nao kwenye ujenzi wa uwanja. Wenzetu hawapo hiyo process. Kwa hiyo kuna mambo mawili tofauti. Kwa hiyo ndio maana tukasema sisi Yanga tunaenda kwa mambo ya utandawazi. Kila mtu aone mipango na mikakati tunayoendea wana Yanga. Ndio maana jana msemaji au mwenyekiti wa wasemaji Afrika aliwaambia basi alichukui muda mrefu kutoka, sijui tuambie ni nchi gani ameagiza. Umenielewa? Ukiangalia mchakato, mimi Uchebe Yanga nimeshawaambia nishaikuwa agent Wa kuagiza magari kutoka nje kuja Tanzania. Haichukui miezi mitatu. Sasa kama kweli jamaa aliweka mzigo wa kusema Irizar itakuja, umenielewa? Mbona sasa hivi ni zaidi ya miezi mitatu toka amechukua hii tenda? Kwa nini basi haliji? Tuliambiwa mwezi wa 10 kimya, wa 11 kimya, huu tunaenda wa 12 tunatafuta. Tunaiona
Na wao ni mchakato pia unafanyika.
mchakato gani blaza? Na kuuliza wewe
Kila kitu sisi tunaamini ni process au?
blaza, kuna vitu nimekwambia, uwanja ndio unaweza ukasema process. Kujenga nyumba ni process. Kuagiza gari ni kitu cha dakika sifuri. Wewe umeshajipanga, umejipambanua, unataka kuwa na gari. Tuwaulize watu walioagiza magari mwezi huo huo toka ameahidi yule mjanja mjanja kwenye hiyo klabu kwamba bwana mimi naweka gari hapa. Tumuulize nani zaka za kazi. Tumuulize Ibrahim nani yule msemaji wa Azam. Nani anaitwa?
Shimwibwe.
Hashim Ibwe. Ile Irizar ilikuja ndani ya muda gani? Ilichukua mwaka, miezi 6, miezi 3, miezi mingapi kufika hapa Tanzania? Twende tukamuulize zaka za kazi au Ibrahim Hashim Ibwe. Ndio ujue kwamba tutajua kuna watu wanatoa ahadi fake kwa sababu mashabiki wao na wanachama wao ni fake.
Wanakuambia ni nendeni Bunju mkaone. Aliahidi mambo mengine ya uwanja, ameanza kuyatekeleza.
Mimi nilienda pale. Mimi nilichoambulia kuona pale Bunju, niliona vichuguu ambavyo hakuna tofauti na zizi la ng'ombe. Na ukiniambia Simba anafanya mazoezi Bunju ni uongo. Ni uongo. Na ndo kama wanafanya mazoezi pale, haki ya Mungu, injury hizi tunazoambiwa wachezaji wa Simba wana injury nyingi, labda ndio zinasababishwa wakienda kufanya pale. Wakishwa mpunga akienda Bunju wanapata majeruhi.
Jana wameposti wako pale wanaendelea na mazoezi.
Oho. Oho.
Ila asubuhi katoka taarifa ya kwamba Nabi Kamara pin pin ni majeruhi.
Blaza. Majeruhi. Majeruhi. Mimi ndio maana nimekwambia. Yaani ukienda Bunju tu, siku ya pili yake lazima upate taarifa ya kwamba wachezaji wao wamepata majeruhi.
Musa Kamara pin pin.
Ule uwanja usapoti baba, hakuna uwanja wa kufanyia macho. Yaani wewe unamtoa Nabi Kamara kutoka Mamelodi, si nani huko nje, unamleta Deruki, unamleta nani? Nani?
Rushain Dera.
Rushain unamleta. Unamleta nani namba 10 yule nani? Aliyetoka Maema, unamleta Nabi Kamara, unamleta nani? Huyu aliyetoka kwa mkopo wa Wydad.
Maode Kante.
Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu.
Yaani anatoka kule kwenye viwanja bora, umenielewa? Anaenda kufanya mazoezi Bunju. Utegemea atakuwa na afya njema? Na kuuliza wewe mwandishi hapa, waambie. Kaambiani akina Kisugu, waulizeni swali la msingi. Selemani Mwalimu wa kufanya mazoezi Bunju, Nabi Kamara wa kufanya mazoezi Bunju. Unategemea huyo mchezaji atakuwa katika hali gani? No, vitu vingine waandishi saidieni kuambia ukweli. Umenielewa? Walikuwa wanaazima uwanja sehemu fulani, wanafanyia mazoezi kukiwa na mechi. Ndio maana hata ile siku, kwa nini, ngoja nikuulize swali la msingi. Umenielewa? Kama kweli wana uwanja wa kufanyia mazoezi tarehe 8 Machi 2025, kwa nini walikimbia? Kwa nini walikimbia mechi?
Umezungumzia uwanja, Mzize naye pia si anafanyia huko kwenu?
Nani?
Mzize. Mbona majeruhi?
Mzize unajua alipatia wapi majeruhi? Si uwanja wa ovyo kule nani Malawi?
Mudathiri haya basi naye pia.
Mudathir Yahya aliumizwa kwenye mechi. Mudathir Yahya aliumia kwenye mechi, wote mnashuhudia. Wanakabana na mtu anaingia nginja nginja anamjeruhi.
Boti inatoa maji.
Yes, ndio maana nakwambia ni mtu aliingia vibaya ambavyo tunakemea fair play ile haikuwepo. Na nakuuliza, Mudathir Yahya ameumia kwenye mazoezi?
Kwani wewe
Nakuuliza, Mudathir Yahya ameumia kwenye mazoezi?
umeambiwa wewe Musa Kamara pin pin aliumia kwenye mazoezi?
Kaumia Bunju.
Ah, sio kweli.
Bunju.
Sio kweli.
Sio kweli, unabisha nini sasa? Nabi Kamara mwenyewe ameumia Bunju. Pale Bunju hafanyi mazoezi, waambieni ukweli.